Michezo na zimetamatika, tumepoteza kwa magoli 2-0 tukiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwanza pressure imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia matarajio ya kushinda mchezo huu yalikuwa ni makubwa sana. Narudi kwako, ile dhana ya kwamba Stars inapocheza kwenye uwanja wa nyumbani huwa haina makali, na wewe pia kwa upande wako ipo?
Hiyo swali tushalisema sana kwamba Benjamin Mkapa si kuna shida gani? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Tunapoteza mapambano kizembe sana. Wengi hata mechi ya Ethiopia na sisi ni mechi ambayo hatukustahili kwenda sare, ni mechi ambayo tulitakiwa tushinde. Mechi ya leo hatukustahili sisi kufungwa hizo goli, tulistahili tushinde. Sasa tunajiuliza, Benjamin Mkapa kuna shida gani? National team ikicheza nje ya Dar es Salaam inafanya vizuri. Ikienda Zambia inafanya vizuri, ikienda Kongo inafanya vizuri, ikienda Guinea inafanya vizuri. Ndani ya Benjamin Mkapa kuna shida gani? Mpaka sasa hivi natufikirisha hata hiyo mechi ya Guinea isije kachezwa hapa. Kwa nini, shida ni nini?
Yaani kwamba unamaanisha kwamba huenda tufanye mjadala kama taifa, mechi ya Guinea isichezwe hapa.
Sasa kama Kama inafikia hatua sasa kama mechi ya Dar es Salaam tunapoteza, kwa nini tu Benjamin Mkapa tucheze mechi tunapoteza?
Mechi ya maamuzi iliyobakia.
Shida ni nini? Mechi na Ethiopia hivyo hivyo. Wale watu wenye njaa wale tunakuja kutoa nao sare hapa. Mechi ingebidi tushinde, lakini mechi tunakuja kutoa sare. Leo hii tuona tena leo. Mechi hii ya leo ingebidi tufanyeje? Tushinde, tunakuja kufungwa Dar es Salaam. Tuna shida gani ndani ya Benjamin Mkapa? Ndio masuala ya kujiuliza. Benjamin Mkapa ana shida gani? Na wengine walienda mbali zaidi wakasema kwamba kwa nini mechi zetu sio tunazitoa hapa tucheze hata Zanzibar kuliko kuzicheza hapa Benjamin Mkapa. Hii ni masuala ambayo yanajirudia. Sio kwamba ni masuala yanajirudia. Na tukicheza nje ya Dar es Salaam sisi tunakuwa na confidence na tunacheza mpira mkubwa ambao huwezi kuamini kwamba national team ndio hii.
Mtu atakuuliza, mchungaji, unadhani tatizo ni nini sasa?
Hatuwezi kujua sisi shida ni nini. Hatujajua ndani huko kuna kitu gani. Mungu anaambia mambo ya Simba ningekwambia labda ni nini.
Ndani kwa maana ya kwamba ndani ya uwanja huu wa Mkapa.
Mimi sinajua mambo ya Simba najua. Ungeniambia shida ni nini ningekwambia bwana ningelitatua tatizo hilo. Kama ingekuwa swala Simba na mimi ningelimaliza. Ila mambo ya national team yana wenyewe. Na sijashirikishwa.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa hao wenyewe?
Wanishirikishe tumalize kazi, kwa nini tufungwe kila siku Benjamin Mkapa? Kuna shida gani? Kama shida ipo tuimalize. Shida watu wako wanadharau watu. Wanaangalia yule wanamwangalia yule. Tuulize sisi. Si unaweza ukajua hii, sisi tukajua zaidi ya hicho. Kwani Simba sasa hivi ilivyokuwa inafanya vizuri, uone kazi tuko tunaifanya sisi. Simba kuungaunga. Simba ina wachezaji 14 wapya. Na Simba imekliki. Hawajajua nje hapo kuna nini? Kuna watu. Watu wenyewe ndio sisi. Tushirikishwe. Leo inawezekana eti national team mimi nacheka kweli kweli. Eti wanaitwa eti wasanii eti ndo wanaitwa nini? Watu wa hamasa. Unamuita Medeli na nani na nani yule? Eti tunaimba unamuita hamasa. Kuna watu vijana wa Yanga wapo, wa Simba wapo, waite wote wale wanaongea. Alafu waweke pale uone kama national tufanye vizuri hapo. Kuna vitu ambavyo wanajipoteza wao wenyewe. Wao wenyewe national team, nani national team? Uongozi hasa TFF kuna vitu ambavyo hawajafanya bado, wangevifanya wangefanikiwa. Leo umeona Wakongo hapo. Wakongo wamekuja na BM, mabasi wamekuja karibu 15 si 20 hapo.
Wametokea wapi kwanza Wakongo?
Ndio hivyo sasa, ndio kwa hiyo vitu kama hivyo. Na wamekuja wametawala uwanja mzima mpaka VIP wamekaa. Na wameshangilia utafiki kwao. Sisi tunashikwa na hasira, nikamwambia usishikwe na hasira. Sisi hatujipangi na mambo haya, si mambo kizima moto.
Yaani wanatutambia
Sasa mimi nikueleze sasa. Pesa zipo za makampuni kuhamasisha national team. Lakini kama national team inakuwa kama yatima. National team inakuwa kama haina watu. National team inakuwa kama hakuna watu wanaoipenda nchi yao. Hii nchi si ya mtu mmoja, hii ni nchi ya watu wote. Watu washirikishwe ili timu ina hamasa. Hamasa nayo inasaidia. Leo tumefungwa hapa na vitu vingi sana hapa. Kwanza, wageni wanathaminiwa kuliko hata wazawa. Mimi ndio kitu nishangaa.
Hapa hapo una maana gani? Mtu atataka kusikie lazima utafsiri kwamba wageni wanathaminiwa kuliko wazawa. Unamaanisha nini?
Nasema hivi, mimi nimezunguka Afrika. Viwanja vingi nimeenda. Mnatengewa ka eneo tu hapo, naomba watu 20 tu mtakaa hapa. Kama mmekuja 100 mtajua wenyewe wenyewe. Lakini umeona wanaenda mpaka VIP. Wanatoka wanakaa mpaka, yani wanavurugu tupu.
Wakongo.
Wakongo hao. Inabidi mwatengee eneo. Yaani kuna vitu vingi ambavyo kiprofessional na kujua unyumbani hatujui sisi.
Tafsiri ya kucheza mchezo.
National team inakuwa kama yatima. Inakuwa kama haina mwenyewe. Watu shirikishe watu kama sisi. Waone mziki utakao kuwepo hapo. Sasa niambie Wakongo ndio walikuwa wengi kuliko sisi. Sisi wanafunzi ndio walijaa mle. Sio shule gani walijaa mle?
Ukisema hivyo kwamba wanafunzi ndio walijaa kuliko nyinyi mashabiki, nadhani utaleta mjadala, lakini mama kwa maana ya rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenunua tiketi.
Si ndio hizo wameingia wanafunzi?
Wanafunzi ndio wamejaa huko uwanjani.
Tiketi alizonunua Mheshimiwa Rais.
Nikwambie, hamasa yote ile ambayo mmeisikia nyie, uwanja ndio uko vile. Lakini kwa maelezo pale unakuja uwanja utakosa pa kukaa. Hii ni kama bure, lakini watu wameshindwa kuja. Shida inakujeje? Kuna watu wa mpira hawashirikishwi kwenye mpira. Hilo ni swala lingine hilo. Swala la ushindi sasa. Kwa nini unacheza mamechi ya Benjamin Mkapa kila siku unashindwa? Kuna shida gani? Watu mbona walitibu tatizo?
Na je, tukisema tuingie kwenye huu mtego wa kukubali kwamba huenda humu ndani Benjamin Mkapa kuna kitu, basi mechi tuihamishe, huoni kama tutakuwa tumejiingiza kwa
mechi ihamishe ipelekwe hata Zanzibar, isicheze tena hapa. Sasa kama Ethiopia tu umeshindwa kumfunga. Huyu kakufunga, wewe unataka nini? Unataka akufunge 10 mwingine? Mechi na Guinea lazima ipelekwe Zanzibar, isichezwe hapa. Sasa hizi hesabu unaweza kumwambia mimi, watu wengine watakuona wewe sio nani, ndio tunapotea hivyo. Ndio timu inapotea hivyo. Alafu 2027 unataka uandae AFCON. Utaandaa vipi kwa matokeo kama haya? Yaani timu inaonekana haina uelekeo. Mengine sitaki kuyataja. Nikitaja watu watasema. Nikitaja watu wengine watasema. Ndio maana mimi sasa naamua kunyamaza, lakini unabidi useme tu. Utapaje mtu national team ambaye hajawahi kufundisha timu ya ligi ikachukua ubingwa wala nini? Mbona sasa mnanichokoza, mimi sitaki kuongea mambo. National team utampeje mtu ambaye ana CV? National team inabidi kama tenda inatangazwa. National team inatangaza nafasi. Watu wanashindana kwa CV. Mimi nimewahi kupeleka timu AFCON, mimi nimepeleka World Cup, nimewahi qualify kwenda sijui Olympic. Mnaangalia zile CV na kuna watu wanakaa jopo linakaa linaangalia huyu anafaa kufundisha national team.
Haya ni utaratibu ndio ulivyo.
Sasa huyu utaratibu ulikaa. Mtu anashusha timu daraja, wewe unakuja kumkabidhi national team. Ndio maana mengine akasema tuache. Kuna tatizo kubwa sana ambao ukiyasema mbele ya walaiki watakuona wewe mbaya. Lakini kuna tatizo kubwa.
Tuna mchezo sasa dhidi ya Guinea ambao utachezwa hapa nyumbani kwenye ardhi ya Tanzania, lakini tuna mchezo mwingine ugenini dhidi ya Ethiopia ambao tulitoa nao sare hapa.
Ethiopia kwa wanafungwa hapa.
Mchezo wa Guinea endapo tukitoa sare tutakuwa huenda tumejididimiza, lakini ushindi dhidi ya Guinea ndiyo matumaini pekee ya Stars ambayo kwa sasa yanatazamiwa. Unadhani kifanyike nini sasa ili kupata hizo pointi tatu kwenye mchezo?
Hapa cha muhimu na cha maana, mechi hiyo waipeleke Zanzibar. Basi mimi tushinde. Sasa niambie Guinea na Ethiopia nani mwenye nafuu? Mwenye nafuu ni Guinea.
Kwa mchungaji, utataka kuniambia kabisa kwamba na wewe unakubaliana kwamba ni kweli timu ikicheza ndani ya Benjamin Mkapa inashindwa kupata matokeo kweli? Hii ni sababu?
Kwani si tumeona si wenyewe? Kwani ni mara ya kwanza? Sio vitu vya kubuni, ni vitu ambavyo tumeona kwa macho. Tumeona mechi ya Ethiopia walijichokea, tumeona sare hapa. Kila kidogo tufungwe. Leo tumeona tumefungwa goli 2. Tumekucheza na nani wale Waganda wakaja hapa tukatoa tena sare. Lakini tunaangalia nje ya nchi tukicheza ambao tunacheza vizuri.
Bana, wewe ni Mtanzania. Maana yake wanasema kwamba Tanzania nchi yangu na kupenda Tanzania, na hata wewe lazima unazungumza kama Mtanzania. Tufikishe ujumbe sasa kwa wenye mamlaka, kwa maana ya Shirikisho la Soka Tanzania, TFF, bodi ya ligi na wadau wengine wa michezo wenye maamuzi. Wewe kama Mtanzania, kama shabiki wa Taifa Stars ambaye unazungumza kutokana na namna ulivyoguswa, labda ushauri wako?
Mimi ushauri wangu wanishirikishe. Wewe mtu mwingine atakwambia eti kwani timu si ya kwetu wote? Ya kwetu wote mimi uliniingiza kwenye cabinet. Waniite mchungaji, tunakwama wapi? Waone kama kazi itakaa vizuri hapo. Hivi mambo ya Simba yanavyonyooka vile kazi nyepesi. Kuna watu nyuma wanafanya kazi kubwa. Sasa wao cha kufanya wanishirikishe, waniite mchungaji tufanyeje? Na mechi ya Guinea nawaambia njoni Guinea hapo. Basi. Mbona vitu vidogo tu hivyo.
Kwamba ukishirikishwa kinapigwa hapa Benjamin.
Kinapigwa na Simba tunapata ushindi mkubwa. Tena siku hiyo mimi nitaalika mpaka viongozi wote waje hapa. Mimi kwa sauti yangu naomba njoni. Na tukishinda mechi hiyo mimi na uchungaji naacha.
Ahadi yako.
Yeah. Nishirikishwe tu. Yaani mimi kuona kwamba nimeshirikishwa mechi ya Guinea nikashindwa kushinda ndani ya hapa na uchungaji naacha kabisa.
Kwenye hili la Stars, baada ya matokeo haya leo, la kumalizia ambalo wewe ungetamani sana kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa, ambalo unaona hili ndilo ambalo ninatamani sana kuambia mashabiki.
Mimi natamani waendelee kuipenda nchi yao. Hasa timu ya taifa waendelee kuipenda sababu ndio timu yao, hawana timu nyingine. Hawana utaifa mwingine. Wewe umeona Wakongo ambao wamekuja kwa wanacheza muziki yao, wanatudharau, wanaondoka. Kitaifa ile ni fedheha. Umeelewa? Wanakuja na ngoma kwa kuwa na uhakika, wanakuja na mabasi karibu 20 na wanakuja wanashinda goli 2, wanacheza kwa dharau. Ni aibu kubwa. Sasa mambo ili asijirudie, mchungaji naye afanyeje? Ahusishwe. Kwani mimi sio Mtanzania? Mimi ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine. Tena Mtanzania original, sio kuchovya. Kwa nini sasa na mimi sihusishwe na national team? Niitwe maana wewe unajifanya wewe mchungaji.
Timu tunataka ishinde. Full stop.